Marko 9 inasema hivi. Marko 9:41 inasema, kwa kuwa yeyote atakayenywesha nyinyi kikombe cha maji, kwa kuwa nyinyi ni watu wa Kristo, amin nawaambia atakosa thawabu yake. Hii ni maneno ya Yesu mwenyewe akijua wafuasi wake wanaitwa Kristo. Na ninajua nyinyi Waislamu mtabisha kitabu chenu hichi hapa. Wafuasi wa Yesu wanajulikana kama Wakristo. Hebu nikusomeeni hapa sura Al-Maida aya yake 47, na nitakusomeeni hata maelezo, hata nikusomee pia sura ya 16 aya yake 25. Uone wafuasi wa Yesu ni Wakristo. Mjue kuanzia leo, mwache kupotosha ulimwengu wasiokuwa na akili zao, ulimwengu mnaowababaisha bure. Hebu tuangalie sura ya 5 aya yake 47. Hata nitakusomea maelezo yake tu ili kwa sababu ya wakati. Inasema hivi: na sisi tuliwaamrisha wafuasi wa Isa, yani watu wa Injili, wa Kristo. Nasikia Waislamu hapa hakuna kubahatisha ama kumauma ulimi ama kupinda. Na sisi tuliwaamrisha wafuasi wa Isa, yani wa Kristo. Kwa hivyo wafuasi wa Yesu ni wa Kristo. Na hata pale pia hii inavunja ile aya ile ya Qurani sura ya 3 aya 52 ya kwamba eti Isa na wafuasi wake walikuwa Waislamu. Hii Qurani inabisha. Kwa hivyo ili mkipata mpate jawabu, kamwambieni shekhe aliyotunga kitabu hiki Bariwan na Sheikh Abdallah Swaleh Al-Farsy waelewane kwanza, watuambie wafuasi wa Isa ni Waislamu ama ni Wakristo, ndio mlituletee jibu kuliko kupingana nyinyi wenyewe kwa vitabu vyenu. Lakini wafuasi wa Isa, yani Yesu, ni Wakristo, hata Yesu mwenyewe anajua. Hata si hapo tu, ukisoma pia Petro wa kwanza 4:16 pia utaona ya kwamba hata Yesu mwenyewe anatambua na mitume wake wafuasi wake ni Wakristo. Ushasikia? Sasa kwa nini Paulo pale anatokea ili nisafishe hapo kama mwalimu, nisiache kidonda pale? Maana hii ndio Waislamu wanatumia kupotosha watu. Nasafisha hivi. Wakati Yesu alikuwa amepaa mbinguni, Paulo anaokoka katika kitabu cha Matendo sura ya 9, wakati alikuwa amechukua barua kuwaua wafuasi wa Yesu, yani Wakristo. Ndio pale akaenda akabatizwa Yerusalemu moja moja Anania. Alikuwa ni kipofu hata haoni, hata siku tatu hali. Ndio alipoanza kuhubiri sasa. Paulo ndiye anajulikana bingwa kupeleka injili nyingi kwa mataifa. Na alipofika Antiokia pale injili ya Yesu ilikuwa haijafika. Pale ndiye akapata wanafunzi kwanza na wakabatizwa. Ndio kanisa likaanza pale kwa mara ya kwanza pale Antiokia, ndio panaitwa wale wanafunzi waliopatikana pale. Wakati Ukristo ushaenea mataifa mengi pale sasa ndio wale walipatikana pale kwa mara ya kwanza kaitwa Wakristo. Sio pale, si pale eti ndo mahali Ukristo ulianzia. Hiyo ni elimu duni, ukiongeza kwa wasomi hata wanakushangaa. Hata Paulo mwenyewe anakuta Ukristo huko, hata yeye mwenyewe ndiye akaamini akawa mfuasi wa Yesu, akaachana na dini ya itikadi kali ya Mafarisayo ambayo ilikuwa inaua watu na kupinga kwamba uungu wa Yesu kama nyinyi, ya kupinga pia kifo cha Yesu msalabani kama nyinyi, na kupinga pia nyimbo kama nyinyi. Sasa kutaka kujua manabii wa kitambo walikuwa si Waislamu, manabii wa kitambo walikuwa wanaimba. Ukisoma kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza 6:30-34 unaona kulikuwa kuna kwaya wapi? Kuna kwaya kanisani, katika nyumba za ibada. Msikitini mnaimba? Na kama mtaimba nyimbo zitamsifu nani? Hakuna. Maana nyimbo asili zake ni mbinguni, na nyimbo asili zake ni kumsifu Yesu. Kwa nini Yesu ndio Mwokozi? Alijitoa pekee mbinguni na duniani kufelea dhambi za ulimwengu. Na ndio unaona shetani akakasirika, akaacha kazi ya kuimba. Ukisoma kitabu cha Isaya 14:11 mpaka 16 na Ezekieli 28 aya yake 11 mpaka 14, akakasirika, akaja akaacha kazi yake ya kuimba, maana alikuwa zinamsifu Yesu. Na akashuka na malaika wake, ndio mapepo ndio mashetani, akashikana na Muhammad. Sasa unaona manabii kitambo walikuwa wanaimba. Na haijaishia hapa, hata katika kitabu cha Nehemia. Kusoma Nehemia pia 8:26, 27 na hata 42, 44 kulikuwa kuna kwaya, watu wanaimba. Na unaona Wakristo wote duniani wanaimba kanisani, nyimbo zao hazikosi ibada. Na ndio unaona nyinyi Waislamu ibada yenu haijakamilika. Maana ndio mna neno au mahubiri ama mawaidha ama hotuba mnayo. Mnatoa zaka, mnaomba, lakini kuimba muimbi. Hiyo ibada haijakamilika. Ibada kamili na mambo manne. Neno la Mungu, Wakristo tunasoma neno kanisani. Kuna maombi au sala ama dua tunayo sisi. Tuna nyimbo tunayo, hata zaka na sadaka tunatoa tunayo. Sasa ushaona vitu kama hivyo.
So hii si dini ya manabii, maana dini ya manabii na mitume wanaimba. Alafu jambo lingine unaweza kuona dini ya manabii na mitume walikuwa wanashirikiana, wanawake na wanaume pamoja, wanawake na wanaume pamoja, dini ya manabii na mitume. Ukisoma pia kitabu hicho cha Nehemia, ukisoma 8 utaona ya kwamba Nehemia hiyo 8 kwanza ile 12 pia utakuta ibada ya nyimbo hiyo 12. Ukisoma ile aya yake 42, 44 pia utakuta habari za nyimbo. Mambo ya Nyakati vile nimeshasema, wa kwanza 6 30 34, watu kulikuwa kuna kwaya kanisani. Na unaona hata Zaburi yote ni nyimbo, msifuni Bwana, mwimbieni Bwana. Yesu anatukuzwa kwa kuwa ni Mwokozi, na si hapa tu, hata mbinguni. Ukisoma Ufunuo ile, Ufunuo ngapi? Ufunuo ile sura ile ya ngapi? Ya 5. Kusoma aya yake ya 9 14, unaona viumbe vyote. Unaona sisi Wakristo hatuna haya ya kumwabudu Yesu. Viumbe vyote vya mbinguni, wale malaika wenye vyeo, wenye mabawa kila mahali na macho kila mahali, na ya malaika wa kawaida na wale wazee 24, wote wanasujudu mbele ya kiti cha enzi wakimsifu Yesu, wakimsifu Yesu, wakiimba. Nimesema nini? Ufunuo 5 ukisoma sura yake aya yake ya 9 na 14. Ndio unaona asili ya nyimbo zote zilianza mbinguni. Ndio unaona tunaimba. Dini ya manabii na mitume waliimba. Nyinyi ni wapi mnaimba? Hiyo ndio swali. Hata malaika wanaimba. Hata wakati Yesu alizaliwa katika Luka 2:8-14 malaika waliimba. Nyinyi mwaimba wapi Waislamu? Kama nyinyi si mnataka kuleta mbwembe na uongo dunia nzima na kuleta taharuki, eti dini ya manabii na mitume ni Uislamu. How? Musa tumekuta si Muislamu. Ibrahim si Muislamu kwa sababu gani? Ibrahim unaweza kuona alipotoa ile sadaka ile ya kumtoa mtoto wake Isaka. Lakini nyinyi Waislamu tulikuwa tunadanganywa kitambo. Ukisoma ile Quran 37 aya yake ya 103 mpaka na 7 utaweza kuta pale wamefanya substitute, wamemtoa Isaac wamemweka Ishmaeli. Ukitaka kujua Uislamu una ujanja mwingi. Lakini kusoma Bariwani utakuta ni Isaac vile vile kwa lugha ya Kiarabu. Lakini sasa utakuta Ibrahim kutoa ule Isaac, ule mfano wa kondoo alikuwa anawakilisha Yesu. Maana Isaac angekufa. Baada hapo Mungu alipoona imani yake akabadilisha, akamwambia angalia kwenye kichaka kile utaona kondoo. Nakwambia hivi, si nabahatisha, mimi ni msomi wa vitabu na nukuu kitabu cha Mwanzo 20 na ngapi? 22 aya yake ya 6 mpaka 13. Unaona substitute. Isaac akaekwa kando, kondoo akauliwa. Kondoo akachukua dhambi za Isaac. Maana yake inamaanisha tukifanya dhambi kuna mkombozi anakuja, ndio Yesu. Na ndio unaona hata pale Mwanzo 3:21 Mungu akachinja kondoo. Ukiona pia pale baada ya Adamu kuasi, wakati pia dhambi ilipoingia Mungu akamwambia Kain na Abel, unaweza kuona Abel pia alitoa kondoo. Unaweza kuona pia Ibrahim akanatoa ule mnyama. Maana yake katika Yohana 1:29 ndio mwana wa kondoo Yesu, akawa anawakilisha Yesu. Sasa nyinyi ngoja niwaulizeni. Nuhu huyu mnasema ni nani? Mnasema ni Muislamu. Kivipi? Nuhu hawezi kuwa Muislamu kwa sababu hii. Nuhu katika Mwanzo 8:20-22, Nuhu kuna kitu alifanya. Alijenga madhabahu kumfanyia Mungu ibada na sala na kumtolea Mungu kafara. Waislamu ngoja niwaulizeni tu kwa roho safi bila fitina. Msikitini kuna madhabahu ama ni kanisani? Ni kanisani kuna madhabahu. Katika msikiti kile kitu kiko ni kibla na ile mimbari, pulpit. Pale sheikh ama imam ama ulama, nilikuwa niko huko mwezi nidanganya. Mahali anasimama hakuna neno madhabahu. Madhabahu si hapa peke yake kanisani. Madhabahu asili yake ukiangalia iko hata mbinguni. Kusoma vitabu vya Ufunuo, kusoma Isaya sura ya 6, madhabahu. Kwa hivyo hii ndio dini ya manabii na mitume, inafuata asili ibada ya mbinguni na si pekee. Mimi nimesema nimetembea na vitabu, nitawadokezeni tu. Kuna kitabu kiko hapa, hii kinaitwa Halali na Haramu. Uone hata huyu ni msomi wenu tena mkubwa sana, anatuunga mkono. Anasema vipi? Anasema sisi Wakristo tulitelemsiwa asili yetu, dini yetu ni ya wapi? Acha nikusomeeni hapa ukurasa wa 413. Kitabu kimeandikwa na Yusuf Al-Qaradawi, msomi mkubwa huyu Misri, huyu alioleta mabadiliko miaka ya 2010 mpaka 2012 kule Misri. Msomi huyu anajulikana Yusuf Al-Qaradawi. Mimi nampenda sana huyu Sheikh. Angalia vile msomi huyu anatuambia hapa. Anasema hivi, dini yetu sisi Wakristo, nitakusomeeni hapa. Inasema hivi, kwani utaona kuwa Quran haiwaiti hawa isipokuwa kwa jina la watu wa kitabu. Yaani Qur'an haituiti kwa jina mbaya. Najua kuna wengine wanavuka mipaka, hata wanaiasi Qur'an yao na tuitaga makafiri. Lakini unaona msomi huyu anasema Qur'an haituiti Kwa jina ambaye inatuita watu wa kitabu, enyi ambaye mmepewa kitabu, ikiashiria, sikia point, ikiashiria kwa mwito huu huwa asili yao ni watu walioteremshiwa dini ya mbinguni. Yaani sisi Wakristo asili yetu tuliteremshiwa dini ya mbinguni. Kama iko ni kanisani tungesema amen. Muona maneno haya? Kitabu cha Muislamu tena msomi mkubwa sana. Anajua ya kwamba sisi tuna asili ya dini yetu ni dini ya mbinguni. Kitabu Halali na Haramu, wale wanafuatilizia ukurasa wa 413 kipengele chake cha kwanza. Na haijaishia hapo tu. Na kusomea tena hapa vile anavyosema 223. Ili mjue hii dini ya Wakristo hii, wakati mnangoja tuame eti ndo tuwe Wakristo, haiendi hivyo. Inasema hivi. Chanzo cha haya ni kuwa Mtume, hii sasa ukurasa wa 223 kipengele chake cha ngapi? Cha 4. Inasema hivi. Chanzo cha haya ni kuwa mtume lazima aheshimu itikadi ya mkewe, Mume lazima aheshimu itikadi ya mkewe, ili iwe ni dhamana ya kuwa kuishi pamoja na pamoja kwa wema. Muislamu anaamini kuwa asili ya Uyahudi na Ukristo ni dini mbili za Mwenyezi Mungu. Nasikia? Asili, yani Muislamu anaamini asili ya hizi dini mbili gani? Uyahudi na nini? Ukristo. Asili yake ni dini za mbinguni. Kutoke aya ndani ya Biblia au mwandishi wa Kikristo aseme asili ya dini ya Kiislamu ni ya mbinguni, kunyeshe mvua ya kokoto ama kupite msafara mkubwa wa ngamia na nyumbu, ndio tujue ni ukweli. Sasa Waislamu jamani, waacheni Wakristo, acheni kuwasilimisha au manabii na kuwaweka. Sasa huyu Nuhu ukiangalia katika Petro wa kwanza 2, ile safina alijenga unaambua ni mfano wa kanisa. Nuhu haezi kuwa Muislamu na tena alijenga madhabahu, na nishasema. Nimesema wapi? Katika Mwanzo 8:20, 20 na ngapi? 20 na 20 na 21. Huyu Nuhu kafanya nini? Kajenga madhabahu. Msikitini nyinyi hakuna madhabahu. Yesu naye. Ai. Kwanza huyu Yesu hata ndo mnanishangaza. Huyu Yesu, wacha niangalie kwanza habari za Nuhu. Mwanzo ngapi? Kitabu cha waraka wa kwanza Petro 3:20, 21. Hebu tusikie inasemaje. Yamba zinasema hivi: watu wasotii hapo zamani, uvumilivu wa Mungu uliokuwa ukiingoja siku ya Nuhu, safina ilipokuwa ikitengenezwa, ambapo ndani yake wachache, yaani watu wanane waliookoka maji. Mfano wa mambo hayo ni ubatizo, unasikia, unaookoa nyinyi pia siku ya siku hizi, sio kuwekea mali uchafu wa mwili, bali jibu la dhamiri safi mbele za Mungu. Kwa hivyo mfano wa ile safina ilikuwa kwanza ni ubatizo, ambaye pia ilikuwa ni nini? Mfano wa wokovu. Kwa hivyo bana Waislamu, wacheni mbwembwe nyingi. Ibrahim huyu ukimwangalia katika Galatia 3:29 tunaambiwa kama nyinyi ni Wakristo basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu sawasawa na ahadi. Ibrahimu hawezi kuwa Muislamu hata wakati wake haja kuwa na Uislamu, na Muhammad alikuwa hajazaliwa. Na Muislamu shahada yake ya kwanza la ilaha illa Allah Muhammad Rasulillah. Sasa huyu Nuhu alishahidia vipi? Hata babu ya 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 Muhammad alikuwa hajazaliwa. Huyu Nuhu kwa vipi Muislamu? Najua Waislamu uongo mwingine unaweza kueleweka, lakini uongo mwingine hata muunganishe na waya na chuma na udongo na kokoto na sima na biriani haingii. Kuna vitu hata kuchanganya vichanganyiki, yaingiani. Nuhu hajui mambo ya Uislamu. Ukiangalia Ibrahimu hajui mambo ya Uislamu. Ukiangalia Musa, Daudi hajui. Yusufu mwenyewe mnamnukuu mnasema Uislamu. Ukisoma kitabu cha Mwanzo 41 Muislamu, Mwanzo 41 ukisoma 37 hadi 40 unaona Yusufu alipotoa ile tafsiri ya ile ndoto ya mfalme Farao pale Misri, unaona wote walisema jamani, tupate mtu wapi kama huyu ambaye roho wa Mungu anakaa ndani yake. Sasa kama angekuwa Muislamu, huyu roho wa Mungu alitoa wapi? Waislamu bana, wachini uongo. Mimi nawaambia hivi, njooni kwa Yesu. Na hii aya hii sitaiwacha bila kuifafanua. Hii aya ndio mnapigia debe sana. Aya hii ambayo inasema hivi, Dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Hiyo aya nataka kuifafanua na nivunje na msisubutu kabisa dunia nzima kwa wale mnatazama Uislamu kuiletea aya ya kijinga kijinga namna hiyo. Wacha nikae mkali sasa hapo. Kwa sababu aya hii inasema dini iliyo safi mbele za Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Nataka kuambia dunia hivi. Muhammad alipoanzisha dini yake, ukisoma kitabu hichi cha maisha ya Nabii Muhammad ukurasa wa 32, Muhammad wale makoreshi makafiri na dini yao katika Al-Kaaba, Muhammad alikuwa amekuwa vikwazo asionekane kwa sababu analeta dini yake nyingine mpya. Na Muhammad alikuwa anajua dini yake haitakiwi kabisa. Muhammad kutaka kujua pia si dini ya Mungu hii Uislamu. Ukisoma Quran sura ya 10 aya ya 104 unaona anasema kama mtu ataka dini yangu, asemi ya Mungu, dini yake. Ndio Muhammad alipojua ile dini imekataliwa kabisa, ndio Muhammad akuja na Quran 3:19, bila shaka dini safi mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Maana yake ni hivi, Muhammad pale anapigia debe dini yake, si Mungu anasema. Kama ni Mungu angesema bila shaka dini iliyo safi mbele yangu ni Uislamu, hapo tungeelewana. Alafu pamoja na hivyo, katika Quran sura hii ya 29 aya 196 Qurani inasema haya ambaye Muhammad amepewa yamo katika vitabu vya kumbukumbu vya kale, ambayo vitabu vya kumbukumbu kwa imani ya Kiislamu Torati, Injili na Zaburi, na hata vitabu vya manabii wengine kama kusoma Qurani sura ya 3 aya 84 na Qurani sura ya 2 aya 136, vitabu vya manabii wengine kama Isaya, Danieli, Daudi, vitabu kama hivyo. Hebu mtuonyeshe hapo, nyinyi Waislamu mtuonyeshe hapo katika hizo vitabu ambayo tunaambua haya yalimo ndani ya Qurani yako katika zile vitabu vya kando kando vya kale vilivyopita. Tuonesheni hapo haya hata moja kwa vitabu vya kumbukumbu, ama itoke katika Biblia, maana Biblia na Torati na Injili na Zaburi. Itoke aya ambayo inasema bila shaka dini safi mbele za Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Kunyeshe mvua ya mawe hapa, iharibu Mombasa nzima, Tanga, Dar es Salaam, Dodoma, iharibu mpaka Kampala, mpaka Johannesburg, mpaka Washington DC. Kama nyinyi si waongo, hakuna aya kama hivyo. Kwa sababu gani? Kilicho mbele ya Mwenyezi Mungu si kila kitu ni kitakatifu. Ukisoma Ayubu 1:6 unaona ya kwamba pia Mungu alipo Ayubu na wana wa Mungu walipokusanyika mbele, hata shetani pia alikuwa. Kwa hivyo shetani pia ana haki mbele za Mungu. Na kama unasema hiyo ndio njia ya kweli ya Mwenyezi Mungu, katika kitabu cha Methali 12 aya yake ya 15 unaambiwa hata mpumbavu mwenyewe anaona njia yake imenyooka machoni pake. Hii si aya utakuja nayo utuambie eti hii ndio dini ya haki mbele za Mwenyezi Mungu. Na dini ya manabii, kwa ufupi nimesema manabii walikuwa wanachangamana waumini pamoja wake na wanaume. Nyinyi Waislamu katika misikiti mnawatenga wanawake kando, na acha kuwatenga. Ukisoma hadithi zingine kama Mkweli Mwaminifu, ukisoma ukurasa wa 62 na 63 utaweza kuona hadithi 116 na hadithi 117. Unaweza kuona hata Muhammad anasema wanawake waruhusiwi kufanya nini? Kufika msikitini, waswaliwe huko nyumbani, na wakisalia huko, kwa sababu wakija msikitini watawaangusha wengi katika dhambi. Wabaki huko na wakisalia huko watapata thawabu ngapi? 25. Na wanaume wakija msikitini watapata thawabu ngapi? Thawabu 27. Mimi ni msomi wa Kiislamu, najua vitu kama hivyo. Kwa hivyo Uislamu iwezi kakuwa ni dini ya nini? Ya manabii na mitume. Manabii na mitume wako wanachangamana na Yesu. Kuingia katika sinagogi haimaanishi kwamba eti sasa Yesu aliingia msikitini. Pale ukisoma aya yake ya 17 alipewa kitabu cha Nabii Isaya, akafungua chuo kilipoandikwa msikitini mnatumia Korani. Kando na hapo, in short, ili kwa kumalizia malizia, mmesema Yesu atambui kanisa. Yesu anasema hivi katika Mathayo 18 kusoma 15 17. Yesu anasema ndugu yako akikosa ndio kamuonye. Akikusikia umempata, asipokusikia kaambie wawili watatu kama shahidi, asiposikia ambia kanisa. Kwa nini Yesu akisema ambia msikiti? Nimesema nini? Mathayo 18 aya ya 15 17. Mbona aseme ambia msikiti? Ijaishia hapo. Angalia hichi kitabu hichi pia cha Ufunuo 22 aya ya 16. Anasema ni mimi Yesu ninawaambia, natuma malaika yangu kuwashuhudia maneno haya katika makanisa. Mbona asemi ni mimi Yesu natuma malaika yangu kushuhudia maneno haya katika msikiti? Uislamu kome kutumia Yesu na kumuingiza katika Uislamu. Hajui Uislamu. Kwanza dini ya Kiislamu ndio mpinga Kristo. Dini ya Kiislamu nimesema ni ndio mpinga Kristo kwa sababu Yesu ana uungu ndani yake. Muhammad na Allah wanakataa na Uislamu. Qurani 5:72. Yesu ni mwana wa Mungu. Yesu mwenyewe anakubali, malaika anakubali, Mungu anakubali. Waislamu nyinyi mnakataa.
Katika Qurani sura ya 6 aya 101, sura ya 9 aya yake ya 30, sura ya 18 aya ya 4, sura ya 19 aya 88 hadi 90. Kwa hivyo Waislamu, wacheni uongo, hubirini tu dini yenu kwa ukweli bila kuficha vitu. Mimi nawaita kwa Yesu. Yesu ndio pekee, kulingana na hadithi zinazopatikana katika Bukhari, ndio pekee agusu na shetani, kulingana na maneno pia mtume wenu, Yesu agusu na shetani. Sasa sisi tunamwamini huyu Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, kwa kuwa yeye pekee ndo mapepo anaogopa. Yeye pekee ndiye atakuja kuhukumu ulimwengu kwa mujibu wa hadithi ya Lulu al-Marjani ukurasa ule wa 51. Yeye pekee ndiye anakuja kuhukumu ulimwengu, na yeye pekee ndiye aguswi na shetani na kupaka uchafu, na yeye ndio tunamtegemea. Mwisho, Muhammad katika hadithi hii anasema mzifate njia zetu. Takusomea hadithi ya mwisho alafu nafunga ukurasa. Hii hapa. Anasema mzifate njia zetu. Sisi tufate zenu. Waislamu sijui kama mko na mnanisikia. Mufate njia zetu sisi, si zenu. Kama mnatarajia sisi tufate zenu, shauri zenu. Angalia hadithi hizi nambari 190 na ngapi? Hadithi ya mwisho ni kusomeeni Waislamu, alafu ni waageni, mtajua wenyewe vile mtakaa. Mkiendelea kupotosha watu, wapateni wale ambao hawajaelewa Uislamu ama hawajaelewa imani ya Kikristo. Hii hadithi lazima nikusomeeni, sitaweza iacha. Hii hadithi ni nzuri sana, hadithi tamu sana hii, ambaye mtume wenu anatuambia sisi, anatuambia kwamba mufate njia zetu. Yaani hii hapa imejificha lakini tumeipata. Sikiza kitabu chenu hichi hapa. Sasa sisi hakuna wakati hata tutajiunga na dini yenu. Nyinyi ndio mtoke huko mje huko kwa mujibu wa mtume wenu na mafundisho yake. Sisi hatukumtuma andike wala mashekha. Nyinyi njooni kwa Yesu aliyenitoa msikitini, aliyenilinda na uchawi wote nilikuwa nafanyiwa, alioniokoa na majaribu mengi niliyowekwa na maadui wengine Waislamu, hata wengine walikuwa wananiroga. Yesu yeye aliniokoa mpaka leo na mimi ni mzima. Sikizeni vile anavyosema hapa mtume wenu. Anasema hivi, hadithi ya Abu Said Khudri RA kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, walai mtazifuata njia za waliokuwa kabla yenu, shubiri kwa shubiri, dhiraa kwa dhiraa, kiasi cha kuwa hata kama wataingia katika shimo la burukenge mtawafuata. Tukasema, ewe Mtume wa Allah, unawakusudia Mayahudi na Wakristo au Manasara? Wakasema, kumbe nani? Yani ni sisi. Na hadithi hii pia inapatikana katika Bukhari, hadithi nambari 422 juzuu ya 9. Sasa Waislamu bwana, ameni, mtume wenu ashatoa amri. Si mnampenda sana, hata mtaki aguswe, hata kuna sema akiguswa mnampiga. Ameni bwana, tufuateni sisi. Yesu anasema mimi ndiyo njia, kweli na uzima. Mtu aje kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Maneno hayo hata Allah hajaitamka, hata Yesu, hata Muhammad hajaitamka. Njooni kwa Yesu bwana. Njooni, Yesu anaokoa. Mimi nimeshaachia hapo. Ndio hivyo, ingawa uchungu nauma, lakini ndio hivyo, utanisamea, lakini hivyo ndivyo ulivyo, upate uzima wa milele. Njoo kwa Yesu upate msamaha wa dhambi, njoo kwa Yesu upate wokovu. Asante, tuombe. Baba, katika jina la Bwana Yesu, pokea utukufu na shukrani, maana umetuongoza tumefika kileleni. Ujumbe huu tumeweka hewani, kila mtu utazame kwa upendo wa tii, si kwa chuki. Maana ni vitabu vya Waislamu, wewe mwenyewe uliwaongoza wasomi wao wakatuandikia, sisi tunasoma na kupeleka ujumbe. Mwenye kuamini ukamuokoe, atakayekataa patie pia muda, bado kuna muda wa kufikiria na pia yeye aamini, lakini wakati wa wokovu ni sasa, na si sasa ni sasa hivi. Tubariki sote na mapenzi yakatendeke katika jina la Yesu tumeomba, amen. Wassalamu alaikum.